Rais William Ruto ameweza kutetea hatua yake ya kujumuisha baadhi ya viongozi wa upinzani ndani ya serikali yake, akisema kwamba changamoto za sasa za kitaifa zinahitaji viongozi kushirikiana. Ruto aliwateua viongozi wanne wa ODM kujiunga na baraza lake la mawaziri, na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa masuala ya kisiasa Emmanuel Too, ni kwamba Ruto amesema amewasikiza waandamanaji na kwamba ameweka mikakati kadhaa ambayo anasema itatatua masuala yote yaliyotolewa na waandamanaji.
Katika orodha yake ya majina mapya ya baraza la mawaziri Jumatano, Rais William Ruto aliwajumulisha viongozi wanne kutoka kwa chama cha ODM kuingia kwenye serikali yake ya mseto. Manaibu wote wawili wa chama cha ODM, Ali Hassan Joho, mwenyekiti wa ODM John Mbadi na kiongozi wa wachache katika bunge la taifa Opiyo Wandayi, wakijiunga na kikosi cha Wanakenya Kwanza ndani ya serikali. Rais akisema hii ndiyo dawa ya kuponya taifa.
The opportunity we have to work together across political lines, across different divisions, is much more greater than the challenge and the crisis we have in our hands.
Rais Ruto akisema ameshauriana na viongozi wa makundi tofauti nchini, akiongeza kwamba walimpendekezea mkondo huo.
And as I expand and broaden this administration, I am acutely aware that the responsibility of managing the affairs of the country vested in the cabinet, in the expanded cabinet, will require of us to work together.
Rais Ruto pia akisema amesikiza matakwa ya waandamanaji wengi ambao wanataka ufisadi kuondolewa, akieleza namna atakavyofanya hivyo.
I will be proposing amendments to the Evidence Act and the Criminal Procedure Code, among other necessary legislative amendments to all statutes relating to corruption, to expedite investigations and prosecution of corruption and economic crimes cases, and provide for their conclusion within 6 months.
Ruto akisema maafisa waliowaua waandamanaji watakabiliwa kisheria na wale ambao walipoteza wapendwa wao pia kufidiwa.
All breaches and violations by police officers must be handled expeditiously through due process, with a view to giving Kenyans a police service that upholds the highest standards of integrity.
Hatua ya Rais William Ruto ya kuwateua na kuwapendekeza baadhi ya viongozi kutoka upinzani sasa inatarajiwa kuibua mihemko haswa kutoka kwa vyama vya upinzani ambavyo viko katika chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya, lakini Rais William Ruto anashikilia kwamba hatua hii ndio itakayomtoa kwenye lindi la changamoto ambalo amekuwa ndani tangu maandamano yaanze mwezi mmoja uliopita. Emmanuel Too, Runinga ya Citizen, Ikulu, Nairobi.